Nyota kutoka kwenye kikosi cha wanalambalamba wa Azam Football Club amepewa ruhusa ya kuweza kujiunga na mabingwa wa kihistoria na azungumzia Young Africans kwenye kile ambacho kimeweza kuelezwa au kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia hapa. Nyota huyo Tumainio kutoka kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia kutoka kwenye kikosi cha Azam ambao wamesema kwamba ruksa kama Young Africans wanahitaji kuweza kumsajili wao, milango iko wazi kabisa. Nitakufahamisha hapa kwa undani zaidi kuhusiana na taarifa hizi ama kuhusiana na hili ambalo limeanza kuzungumziwa pia kutoka pale Azam, na mara chache sana taarifa nyingi tunazungumza hapa ni wachezaji wengi ambao wanatajwa kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, lakini wengine kutoka katika vilabu vingine vya chini huko na si Azam. Sasa Azam tayari imetajwa na mmoja wa mchezaji ambaye anahusishwa kuweza kujiunga na Young Africans na wenyewe wamekubali kuhusiana na hilo. Nikukaribisha uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo ni kwambia asante, na taarifa hizi au ripoti zetu mbalimbali zinaendelea kuweza kwa kufikia kila siku na kila wakati. Young Africans ipo kwenye utaratibu ama wapo kwenye mchakato wa kuweza kuwaongezea mikataba baadhi ya nyota wao ama baadhi ya wachezaji ambao wanaripotiwa kwamba waliandikwa kwenye ripoti ya mwalimu Luc Eymael kabla ya kuondoka hapa nyumbani nchini Tanzania na kuelekea nchini Ubelgiji, na nyota hao ndio ambao watakaoongezewa mikataba ya kuendelea kuweza kubakia Young Africans. Lakini wakati Yanga ikiendelea kuweza kuboresha mikataba ya baadhi ya wachezaji, pia wakati huu huu wanaotumia kwa ajili ya kuweza kuongeza wachezaji wengine wapya kwa maana ya kuweza kusajili, na tetesi zimekuwa ni nyingi ama wachezaji wengi ambao wanahusishwa kuweza kujiunga na Young Africans. Sasa jina la mmoja wa mchezaji kutoka kwa wanalambalamba wa Azam Football Club, Salum Abubakar Sure Boy, ambaye inaelezwa kwamba amepewa ruhusa ya kuweza kujiunga na Yanga kama wanamhitaji waende mezani na kuweza kuafikiana kuhusu dau la mchezaji huyo kuweza kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria. Sure Boy ambaye amecheza kwa mafanikio makubwa zaidi katika kikosi cha Azam, lakini pia amecheza kwa mafanikio zaidi kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, huku taarifa zikienea zaidi kwamba Yanga ndio ambao wanahitaji huduma yake kwa hivi sasa ama kwa wakati huu. Zakaria Thabiti Zaka Zakazi ambaye ni ofisa habari wa Azam Football Club ameeleza na kusema kwamba wao wako tayari kuweza kumuuza mchezaji huyo, hivyo wanamkaribisha wanawakaribisha kuweza kufanya mazungumzo kama wanamhitaji. Namnukuu hapa, anasema hivi: tunasikia kuwa kuna baadhi ya timu zinamhitaji mchezaji wetu Salum. Sisi tunachojua ni kuwa bado mchezaji huyo ana mkataba na Azam, lakini hilo haliondoi uwezekano wa kumpata kwa klabu yoyote ambayo itamhitaji. Unajua kuna wakati wachezaji wanaweza kuvutiwa na mkakati fulani kutoka kwa klabu nyingine, jambo ambalo linakubalika. Hivyo kama Yanga wanakuja mezani, tutazungumza na mchezaji mwenyewe, akiridhia basi sisi hatuna pingamizi, tutaruhusu aende. Ni kauli ambayo ameitoa Zaka Zakazi, ofisa habari wa klabu ya soka ya Azam Football Club. Lakini Hassani Bumbuli baada ya kuweza kuulizwa kuhusiana na hilo alinukuliwa na kusema kwamba kwa sasa ni watoe hofu mashabiki na wapenzi wa Yanga kuwa mambo mazuri yanakuja, ila waendelee kuwa na subira, kila kitu kitakuwa wazi. Ndio kauli ambayo alitoa mtaalamu ama ofisa habari wa Young Africans, namzungumzia Hassani Bumbuli kuhusiana na tetesi za mchezaji huyo ama kuhusiana na mchezaji huyo ambaye anatajwa kuweza kujiunga na Young Africans. Na Azam wao wanasema kwamba milango iko wazi kwa yeyote ambaye anamhitaji ama kwa timu yoyote ambayo itakuwa inamtaka. Na Young Africans utaratibu ni mmoja tu ambao wanahakikisha kwamba mashabiki na wapenzi wa timu hiyo wanakuwa watulivu kwa wakati huu ili kusubiria yale ambayo watayafanya ama Yale ambayo wanatarajia kuweza kuyafanya kwenye dirisha kubwa hili la usajili. Mbali na Sure Boy ambaye anatajwa kuweza kujiunga na Young Africans, pia faili la Humudi ambaye amekuwa akizungumziwa zaidi ama amekuwa akitajwa sana na baadhi ya wadau wa soka pia wanaamini kabisa kama Shishimbi angeondoka basi wapo viungo ambao wangeweza kuweza kucheza kama yeye, akiwemo kiungo wa Mtibwa Sugar Abdul Halim Humudi. Ni swala la Yanga na Humudi anayekipiga katika klabu ya Mtibwa Sugar kama amekuwa akihusishwa zaidi kuweza kutua Jangwani, na hii ni kutokana na kiwango kikubwa ambacho amekionyesha tangu kuanza kwa msimu huu, ikielezwa kuwa hata kocha Luc Eymael ameeleza wazi kwamba kazi yake na hata yeye Humudi pia yupo tayari kuweza kufanya kazi chini yake. Kwa hiyo sasa hivi ni masuala tu ya usajili, na hii ni ile sehemu ambayo Humudi pia alikiri kwamba kama Young Africans pia watamhitaji, yupo tayari na amekuwa akihusishwa zaidi kuweza kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria. Msikilize hapa, baada ya hapo ruksa kuweza kushare maoni yako hapa, na mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe na nikutakia wakati mwema.
Kwanza nataka niseme kitu kimoja. Mimi katika maisha yangu nina kitu kimoja brother, ujue, nina kitu kimoja.
Yes.
Kwa muda ambao mimi nimecheza mpira na still ninavyoendelea kupambana, kwangu mimi ni faraja kubwa sana kusikia, licha ya kufanikisha kile kitu chenyewe, kusikia tu kwamba Humudi, klabu fulani inakuhitaji.
Yeah. Unahitajika. Yeah.
Ile kitendo cha kusikia kwangu mimi ni faraja kubwa sana na inaendelea kunipa morale ya mimi kuendelea kupambana kufanya kazi, kwa sababu naamini still kuna kitu niko nacho natakiwa kuongeza jitihada ili kuendelea kufanya kazi. Lakini jambo la pili, huyo swali lake anavyouliza kwamba ikitokezea, unajua katika maisha mpira binafsi ndio maisha yangu, ndio kazi yangu.
Yeah.
Unaelewa? Mimi naishi mjini hapa, ni watu wengine wengi wameweza kunijua, kunitambua kupitia kazi yangu ya mpira.
Yeah.
Mimi sikuzaliwa nikaambiwa lazima klabu yako ni klabu fulani. Hapana, haipo hivyo.
Yeah.
Unaelewa? Na tukumbuke jambo moja. Moja kati ya wachezaji wengi wa Kitanzania tulivyo, au hata Ulaya na sehemu duniani, kila mchezaji anatamani kuona anahusishwa na moja kati ya vilabu vikubwa katika nchi yake.
Naam. Yes, kweli.
Unaelewa? Kila mtu hilo anatamani hilo litokee.
Yeah.
Kwa hiyo kama hivyo vitu vipo vinaendelea, hata mimi navisikia,
Yeah.
Yeah.
mimi kwangu vinanipa faraja kubwa. Ushanielewa?
Yeah.
Na anavyozungumza kwamba ikitokezea unaweza ukaenda au labda nafasi yako iko vipi, ina maana hayo kwanza ni kitu kimoja.
Iko vipi kwa namna ukiangalia kikosi cha Yanga kilivyo?
Hayo ni matakwa ya mwalimu mwenyewe. Je, anahitaji huduma yangu? Unaelewa?
Okay.
Lakini jambo la pili, kwa sababu mimi ni mfanyakazi, siwezi kuona nahitajika sehemu alafu sehemu ambayo unaamini ikitokea ukienda utacheza klabu bingwa.
Yes. Yeah.
Ina maana mashindano kwa mchezaji ambaye ana vision, vitu kama hivi ni vitu vya msingi sana, unajua.
Yapo mengi. Yeah.
Unaelewa, unaweza ukacheza mashindano ya kimataifa, ina maana unaweza pia kufanya kazi labda ukarudi kwenye timu ya taifa, unaweza ukatengeneza opportunity nyingi ujue za wewe kuonekana ukaenda labda nje zaidi ya Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo ikitokea kitu kama hicho, ni kitu ambacho kwa sababu mimi ni mfanyakazi, hakuna shida kwangu mimi. Ikitokea kitu kama hicho ni jambo la kheri na ni jambo kubwa ambalo na pia amezungumzia hapo kuhusu nafasi yangu labda naionaje kutokana na wachezaji waliokuwepo.
Unapiga kama kawaida. Yeah. Wewe ni holdings ndivyo?
Yanga ni mimi holding midfielder, lakini ya wakina Faisal, wakina Makame, wakina nani.
Kama Shishimbi, ya Faisal, ya.
Lakini mimi kitu ambacho nakiamini ni kitu kimoja. Unajua mnaweza mkawa holding midfield mpo sita kwenye klabu moja, lakini kila mchezaji ana kitu chake ambacho kinaweza kikasaidia klabu. Amini ninachokwambia, kwa sababu watu wote hatuwezi kuwa tuna type moja.
Yes.
Unaelewa?
Yeah, kabisa.
Watu wote hatuwezi kuwa tuna type moja.
Mnacheza type moja.
Kila mtu ana kitu chake ambacho kinawezekana hichi kikampa yeye advantage ya kufanya kazi.
Yeah.
Unaelewa? Kwa hiyo kama inatokea, ina maana mwalimu mwenyewe binafsi anakuwa anajua kwa nini mimi wewe nakuhitaji hapa.
Yeah.
Ana sababu zake. Unaelewa? Ina maana atakuwa na kitu anaamini wewe uko nacho.
Yeah, kabisa.
Hawa waliokuwepo pia nao wana vitu vyao vizuri ambavyo wako navyo. Ina maana yeye ndo anaweza akawa anajua nini ambacho anakifanya na kwa muda gani. Lakini siwezi kusema kwamba eti nafasi yangu pale nikienda itakuwa hapana. Hakuna kitu kama hicho.
Kwa kitu kama hicho.
Hupaswi kuogopa.
Huwezi kusema hakuna na huwezi kusema ipo.
Yeah.
Kwa ajili gani? Mwalimu ndio anayeona wewe Kwa nini labda utakuwa pale ama usiwepo? Mimi pia ni sio kama labda na kila mtu aliona, nilikuwa miongoni mwa watu ambao walifanya kazi ya kutosha kwenye mechi ya fainali tukaweza kushinda. Kwa hiyo ilikuwa ni faraja kubwa kwangu na tumetimiza kile ambacho mimi nilikizungumza.
Hivi inawezekana mechi kubwa umekuwa ukizicheza kwa kiwango cha hali ya juu sana, kwa sababu katika mechi ambayo pia alionyesha ile super performance Tigana ilikuwa dhidi ya Young Africans ya taifa, ingawa Mtibwa alifungwa, lakini namna ambavyo alivyoweza kutembea na yule bwana Bernard Morrison.
Naam. Yeah. Yeah.
Kwanza Bernard Morrison ndio mzungumziaje kwa mzee?
Unajua kila siku nimekuwa mtu ambaye niko straight na mambo yangu. Mimi bwana ni mtu fulani ujue mwazi, msema ukweli, na nafikiri hichi ndo ambacho kitu ambacho watu wengi hasa sisi wa Tanzania tulivyoumbwa, ukiwa mkweli mtu mwingine anaweza akageuza akakuona wewe mtu akakutengenezea mazingira sio.
Naam. Yeah.
Lakini kiukweli ukizungumzia moja kati ya wachezaji wa kigeni ambao ni mfano mkubwa sana wa kuigwa ni yule jamaa ujue. Morrison ni mchezaji fulani ujue wa aina yake, kusema ukweli. Lazima tukubali. Unaelewa?
Yeah.
Ni mchezaji hasa kutokana na position ambayo anacheza.
Anacheza ya.
Ukiwaangalia wachezaji wengi ambao wanacheza nafasi yeye anaocheza ndio wana namna ile, na ndio maana wanaonekana mashujaa. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye ana uwezo mkubwa, na kiukweli hata wachezaji wenzetu wa Kitanzania ambao wanacheza nafasi kama ambayo yeye anacheza wanastahili pia kumuiga, ujue, kumwangalia ni mtu wa namna gani, anafanya nini. Unajua ana vitu vingi vya ziada ambavyo anaweza kukufanya wewe, hata mtu ukiwa unakaa nje, unajua unaweza ukamwangalia. Unajua sometimes unaweza kana ukamwangalia Morrison hivi ujue ukawa unaenjoy tu ujue.
Kwa kutazama tu hivi mzee unafurahia.
Amini nakwambia yani.
No.
Unaelewa? Kwa sababu ni mtu fulani ambaye ana vitu vingi ambavyo kwanza vinasaidia timu yake.
Ana vitu. Yeah, of course.
Unaelewa? Kwa hiyo kama mchezaji unakubali kwamba unatakiwa usome kwa mchezaji mwenzako, wachezaji wengi ambao wanacheza nafasi ambayo yeye anacheza wanatakiwa pia kuangalia kwa jicho la tatu ile jamaa ana kitu gani ambacho anafanya, labda na wao kinaweza kikawasaidia.
Yeah. Sasa wewe ukaona piga sana nge siku ile mzee wangu.
No, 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 no. No, no, no.
Piga sana nge siku ile mzee wangu.
Sio, sio, sio. Unajua,
Mpaka kocha anatoka siku ile nafikiri Ruchi alimfuata, sijui alikwambia nini siku ile mzee.
ngoja kabisa nikwambie kitu kimoja.
No.
Unajua najua hapa mkubwa wangu Tigana atakuwa anaelewa kwa sababu yeye pia ni mzoefu na ni mtu ambaye kwenye game amekuwepo kwa kipindi chake.
No. Yeah.
Ushanielewa?
Yeah.
Unajua kawaida